Mwenyezi Mungu katika Qur'ani huzungumzia asili ya binadamu na jinsi alivyomuumba na kumleta, kwa madhumuni ya kumtaka binadamu mwenyewe atafakari jinsi alivyo na zile njia zilizomleta duniani, kwa sababu ukijijua ulivyo utajua thamani yako na utajua wajibu wako ni nini, lakini kama hujijui utapata tabu. Kuna maneno yananukuliwa kutoka kwa Luqman al-Hakim katika vitabu. Inasemekana aliwahi kumwambia mwanawe, akamwambia, ya bunayya la takun fi hadhihi dunya kashatin waqa'at fi zar'in akhdarin faakalat hatta saminat fakana hatfuha hina samniha, mwanangu usiwe katika dunia hii kama mbuzi aliyojikuta kwenye mbuga ya majani. Usiwe kama mbuzi aliyejikuta kwenye mbuga ya majani, akala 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 mpaka akanenepa, na ikawa chanzo cha kufa kwake ni ule unene wake. Kanenepa mpaka kafulia mbali kwa unene. Sasa usiwe duniani kama mbuzi aliyejikuta kwenye mbuga ya majani. Hujui unatoka wapi, hujui hapa duniani unatoka ufanye nini, hujui unaelekea wapi. Sasa Qur'ani inatukumbusha asili ya binadamu katika njia mbalimbali. Asili ya mwanzo ya baba yetu Adam na Hawa mama yetu, na pia asili nyingine iliyotuleta sisi katika utaratibu huu mpya. Zote kwenye Qur'ani zinazungumzwa. Tuone aya hizi zinasemaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 12 ya sura hii, Suratul Mu'minun, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, na kweli hakika tumemuumba binadamu, tumemuumba mtu. Ndio mie na wewe sote ni watu sisi. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumemuumba mtu huyu binadamu, a human being. Indeed we had created a human being. Tumemuumba mtu, lakini min sulalatin, kutokana na mchujo, min tinin, unaotokana na udongo, kutokana na mchujo unaotokana na udongo. Sulala ni kitu kinachochujwa kutoka kitu chengine. Tumemuumba kutokana na mchujo unaotokana na udongo. Na hapa pana maneno kweli, ndio maana nimesema aya za leo zinagusa sayansi. Kwa muda mrefu waumini wa dini ya Kiyahudi, ya Kikristo na Waislamu tumekuwa tukiamini kwamba binadamu kaumbwa kwa udongo, na hakuna kosa lolote kuamini kwa binadamu kaumbwa kwa udongo. Lakini tatizo letu kufahamu kwa tumeumbwa vipi kutokana na udongo, hapo ndo penye maneno. Maana ziko hadithi za hapa na pale ambazo uthibitisho wake nao ni mbovu, zinazosema alifinyangwa Adam kama sanamu la udongo, na wengine wanatia chumvi. Akaja Ibilisi akasema dude gani hili? Akakamata jiti akalitoboa katikati kwenye tumbo hapa. Malaika wakaenda wakamwambia Mwenyezi Mungu, Ibilisi kamtoboa yule mtu uliomtengeneza. Akauliza wapi? Wakasema hapa chini kwenye tumbo. Akasema basi fanyeni kitovu, nendeni pale mkatengeneze kidogo, kitakuwa kitovu. Yani kitovu hakikuwa katika madhumuni ya kuumbwa Adam, ila Ibilisi alipotoboa kwa jiti ndo yakaja madhumuni ya kitovu. Zimekuja hadithi za kila namna. Wengine wamekwenda mno katika maporojo, wakasema Ibilisi alipoona kimegeuzwa kitovu akasema nitaona, akazunguka kwa nyuma akatia tena jiti. Wakatoa taarifa, sasa basi tengenezeni duburi, itakuwa ni sehemu yake ya kutoa uchafu. Hadithi tele pauko pakawa, hazina mashiko. Bahati nzuri hivi sasa jamii yetu haizienezi sana hizo, lakini vitabu vingine vikongo vya zamani vilikuwa vina maporojo kama hayo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna linsana min sulalatin, kutoka na mchujo, min tinin, wa udongo. Na ikitumika min mara nyingi inaleta maana ya baadhi ya kitu, sio kitu kamili. Na wakati mwingine inakuja min bayania, Lakini hapa min inaonekana wazi tabidhia, kutokana na sio chote, na ile mintini ni kutokana na. Sasa sisi wengi tunasema binadamu kaumbwa kwa udongo, hatusemi kaumbwa kutokana na udongo. Iko tofauti kwa na kutokana na. Sema haya ni mambo zaidi ya kitaalamu. Wewe ukishakuamini kwamba binadamu kaumbwa kwa udongo basi ishatosha, hakuna tatizo kubwa, wala haimo katika arkanul imani sita, antumina billahi wa malaikati wa kutubi, na kwamba Adam kaumbwa kwa udongo, haimo katika orodha ya nguzo za imani. Usipate tabu, ni katika ufafanuzi tu. Kaumbwa kutokana na udongo au kaumbwa kwa udongo. Kwa tukisema kutokana na tukisema kwa, nini tofauti zake? Ikiwa ni kutokana, inawezekana kimetolewa kitu kwenye udongo kikatengenezewa mtu. Ikiwa kwa, ni ule udongo wenyewe. Kabati limeundwa kwa mbao au kutokana na mbao? Kwa mbao. Na ile fomeka, hii fomeka iliyo kwa juu hapa imetengenezwa kwa mbao au kutokana na mbao? Nataka nijue ile kwa na kutokana mnaipokea vipi je? Kwa manake ni kile kitu chenyewe kimekuja kutengenezewa. Kutokana kuna kitu kimetolewa kule kuletwa huku. Min sulalatin, kutokana na mchujo. Min tinin, unaotokana na udongo. Kwa hivyo viko vitu vimetoka kwenye udongo tena kwa kuchujwa, akatengenezewa nani? Binadamu. Na ndio maana wataalamu wanasema madini yote yaliyoko ndani ya ardhi, binadamu anayo sehemu ya madini hayo ndani ya mwili wake. Kemikali zote zilizomo ndani ya ardhi, mwanadamu ana sehemu nayo katika mwili wake. Na hii inakuja kukubalisha hoja ya kidini kwamba mwanadamu na udongo ni vitu vinavyohusiana, kwa sababu ndani ya mwili wa binadamu vitu vinavyotoka na udongo vimo. Na ndio maana wanadamu wenyewe wameamua wengi wao kwamba mtu akifa azikwe, na akishazikwa anapotea ndani ya nini? Ndani ya udongo, anakwenda zake moja kwa moja humo, kwa sababu ndio asili yake. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hivyo mwanadamu na ardhi, kama wanasema maneno vijana, damu damu, lazima mkubaliane nayo haya. Kwa hivyo wala kad khalaqna linsana min sulalatin, na kweli hakika tumeumba binadamu kutokana na mchujo, min tinin, unaotokana na udongo. Thumma, kisha baada ya utaratibu huo kufanyika, tukaja na utaratibu mwingine. Maanake aliyeumbwa kwa udongo au kutokana na udongo atakuwa ni Adam tu au mtu wa mwanzo tu. Baada ya hapo sisi wengine wote hatujaumbwa kutokana na udongo, tumeumbwa kwa utaratibu mwingine, ingawa asili ndio hiyo, lakini tumeumbwa kwa utaratibu mwingine. Ndio ile thumma, kisha ukaja utaratibu mwingine wa kumleta binadamu. Jaalnahu nutfatan, tulimfanya kitemwa. Nutfatan, kitemwa. Wengine wanatafsiri tone. Mimi sipendi kutafsiri tone, napenda kutafsiri kitemwa. Kwa Kiarabu ukisema natafa kwa te, sio kwa te, natafa, nutfa manake hivi natafa, kutema. Sasa natafa inakuwa nzito zaidi, pwa, sio uume wa mwanamme unatema utemi? Unatema nini? Ambao binadamu anatoka wapi sasa? Ndo mle mashekhe wetu wa zamani wasema tone, hatukatai, lakini tone kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni qatra. Hakusema min qatratin, kisema min nutfatin.
Kitu kinachotemwa, na lazima ateme mzigo. Ingawa neno kitemwa wakati mwingine au kutema katika Kiswahili, ukienda kwenye lahaja unaweza kupata maana tofauti. Kwa lahaja za Kiswahili kutema wakati mwingine ni kulima. Amelitema shamba, shamba limetemwa maana yake limelimwa. Lakini kulimwa kwenyewe ni kutoa ule udongo wa chini kuleta juu, ndo kutema. Ndio hiyo hiyo. Sasa kutemea, kuna kutemea mate na kutemea kwamba hebu kanitemee shamba langu, usije ukaenda tu ukafanya pwa pwa pwa, uchukue jembe utoe udongo wa chini uje juu. Lakini hizo ni lahaja za Kiswahili mpaka uende ndani. Na vile vile kitema manake ni nguo ndogo tu ya kustiri baina magoti na kitovu. Katoka na kitema tu, manake kiguo kidogo cha kustiri mwili. Lakini hizo ni lahaja. Nutfa, kitemwa. Fi qararin makinin, katika kituo imara. Qarar manake kituo. Kule akasema ma laha min qararin, si ndio? Mti wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qararin, hauna kituo. Mti mbaya umezagaa zagaa tu katika ardhi, hauna kituo. Kwa hivyo qarar ni kituo. Fi qararin, katika kituo, makinin, imara, madhubuti. Hicho kitemwa hakiwezi kupotea, hakiwezi kuharibika. Wako waliosema hapa qarari makinin, kituo madhubuti ni tumbo la mwanamke, kwa maana pale ambapo kishaingia kile kitemwa. Lakini wengine wamesema hapana, qarari makini na hapa ni yale mayai mawili ya mwanamume huku chini, ndio karari makini, ni kituo imara madhubuti. Mzigo unakaa mle kwenye tenki, reserve tenki muda wote. Thumma khalaqna nutfata, kisha tukakiumba kile kitemwa, alaqatan, kining'inia. Nimekwambieni leo pana kazi kweli kweli hapa ya kukamata msamiati. Au pia kitundikwa. Alaka manake ni kama ile feni, unaliona ile feni alijagusa chini, ndio alaka, kitu kinachoning'inia juu kimekamata, lakini chini hakijagusa. Ndio kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man alaka tamimatan faqad ashraka, aliyening'iniza herizi amemshirikisha Mungu. Kwani herizi inafungwa vipi kwenye shingo? Si inakamata kwa juu, chini haigusi. Kisha tukamfanya kining'inia. Hichi kining'inia ni kitu gani? Mimba inapotunga inakwenda kuning'inia na inakuwa ndogo sana, lakini inakaa kama vile chembe ya ubuyu au chembe ya harage, lakini ndogo, umbile lake linakuwa kama vile au korosho. Juu inakuwa ndogo kuliko chini, chini inakuwa imejaa zaidi kuliko juu, lakini inakuwa ndogo sana. Alafu pale katikati yake ndio panakuwa pamekamata na kitu kama mrija, inaning'inia. Ndio inapokwenda kutunga kwa mara ya kwanza, inakwenda kutunga, inakaa hivyo, lakini baada ya muda, sio siku ile ilipoingia tu, ndio ile thumma, lazima zipite thumma na ile faja. Thumma khalaqna nutfata, kisha tukakiumba kile kitemwa, alaqatan, kining'inia. Inakuwa kama wale wanaojua mazao ya korosho, korosho nazo zinaning'inia, au hili buyu lenyewe, unaliona buyu lenyewe, hili buyu linaning'inia na linakamata kitu, au shokshoki ina kikonyo chake inakamata, inafanyaje? Inaning'inia. Kwa hivyo na hii mimba inakwenda inafanyaje? Inaning'inia. Ndio kitundikwa au kining'inia. Fakhalaqna alaqata, basi tukakiumba kile kining'inia, mudghatan, shinyango. Wengine wasema chinyango, wengine wasema shinyango, chi au shi, sisi tunasema shinyango, kama ile ya mshikaki. Shinyango kipande tu cha nyama. Kwa hivyo kisha Tunakifanya kile kining'inia kinageuka kuwa shinyango ya nyama. Na mara nyingi shinyango kama imeshaliwa ndo kabisa unaona inatoa vinyuzi nyuzi. Hizi zinaitwa katika science embryonic stages, hatua za kiini tete. Hatua za kiini tete au hatua za mimba, embryonic stages. Katika biology ukisoma sana unakutana na kitu kinaitwa embryonic stages, ndio hatua za mimba au hatua za kiini tete katika Kiswahili sanifu. Haya, fakhalaqna almudghata idhaman, tukakiumba kile kishinyango sasa kuwa mifupa, ndo skeleton inakuja, ndo frame sasa, kama frame ya baskeli, ukatoa ringi, ukatoa usukani, ukatoa, unabakiwa na lile frame tu. Kwa hiyo tunaitengenezea frame ambayo sasa inajulikana hapa mikono, hapa miguu, hapa shingo, uti wa mgongo. Haya ni magungu yanayokamata sehemu ya nyuma, fi maqadi sidiqin. Inakuja skeleton, ndio frame ya mifupa. Fakasauna alidhama, tukaivalisha ile mifupa lahma, nyama. Kwa hivyo sasa ndio inakuja muscles, misuli, mishipa, manyama yanakuja yanaingia. Thumma, kisha baada ya hapo, anshanahu khalqan akhar, tunamwanzisha umbo jipya. Manake pale sasa ndo ile inakuja yumarul malaku binafkhi ruhihi wa katbi rizqihi na nini, utaratibu sasa unakuja, malaika anakuja anapangilia mipango yake yote, huyu mtu anavyokwenda yanakuja mambo yake mapya. Sasa yuko tayari kwa ajili ya kutoka kwenye kiwanda cha asili, tumbo la mamake. Fatabarakallahu, basi ametukuka Mwenyezi Mungu ahsanul khaliqina, ndio mbora hasa wa waumbaji. Na hapa imezungumzwa ahsanul khaliqina, mbora wa waumbaji. Si kwamba Mungu anatambua kuna wengine wanaumba, lakini kwa sababu wengine wanajidai kama na wao wanafanya, akasema haya, hao wafanyaji, basi kwa vyovyote vile nani bora? Yule anayetengeneza mtoto ndani ya tumbo na nyinyi mnaotengeneza baskeli kiwandani. Hii inaitwa mushakala. Mushakala katika lugha, wakati mwingine unamkebehi mtu, unamjadili mtu, lakini kwa jambo ambalo hata hana. Kwa mfano unasema haya, na we tajiri, tuoneshe sasa tajiri bwana, nyumba zako ziko wapi? Wakati unajua kwa si tajiri, anajifanya yeye tajiri. Sasa haya tajiri bwana, unamuita tajiri, tuoneshe majumba yako, tuoneshe magari yako. Si kwamba unaamini kuwa tajiri, unamtia katika orodha kwa kumkejeli na kumdharau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye anayo hiyo busara ya kuzungumza namna kama hiyo. Kama kuna wengine waumbaji, basi atakuwa kaumba vizuri zaidi. Hao wanaotengeneza viwanda, wakatengeneza mashine, wakafikiri wanaumba, basi wafanye hivi kama wanaweza. Tabarakallahu, ametukuka Mwenyezi Mungu ahsanul khaliqina, mbora waumbaji. Thumma, kisha, innakum ba'da dhalika, hakika nyinyi baada ya hili lote la kutengenezwa mpaka mkaja duniani, la mayituna, kweli mtakufa. Mfahamu hivyo, msifikiri kuna mwanzo tu na mwisho pia upo. Na mmetoka kwenye mchakato mrefu mpaka mkazaliwa, na mtakwenda mkamalizike vile vile mfe. Kullu nafsin dha'iqatul maut huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Kwa hivyo kisha mtakwenda mtakufa. Kwa hivyo mwanadamu hasimami kwenye hatua zake, tangu alikotoka huko anakwenda tu, lakini mwisho lazima afe, na alafu atakuja afufuliwe. Hizo ndo hatua zake, lazima apite huko. Ndo hapo anasema thumma, hakikisha, innakum, hakika nyinyi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, tubathuna, mtafufuliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuonesha mchakato wote tangu anatuleta mpaka tunaishi mpaka tunakufa mpaka tutakapofufuka. Na kwa hiyo mwanadamu ana vipindi vikubwa hivyo, alikuwa hayupo, akawepo, na hatakuwepo tena, halafu atakuwepo tena. Vimekuwa vingapi vipindi? Vinne. Hakuwepo cha kwanza, akawepo cha pili, halafu hatakuwepo tena, cha ngapi hicho?
Cha tatu, alafu atakuwepo tena. Cha ngapi hicho? Cha nne. Ndo katika imani ya dini zote duniani zinazungumza hivyo, ikiwa Uyahudi, ikiwa Ukristo, ikiwa Uislamu na dini nyingine. Wasiotaka Mungu tu ndo wanazungumza kwamba hakuwepo, alafu yupo na hatakuwepo tena. Basi wanakwenda na tatu tu: hakuwepo, amekuwepo, hatokuwepo. Sisi tunasema hakuwepo, amekuwepo, hatokuwepo, atakuwepo tena. Tumezifahamu hizo nne. Hakuwepo maana mimi sasa hivi nimezaliwa tarehe 25 Machi 1969. Kabla ya hapo nilikuwa wapi? Sema nilikuwa ndani ya tumbo la mamangu katika ule mwaka 68 mwishoni mpaka mwanzoni 69. Haya, kwenye 67, 66 nilikuwa wapi? Sikuwepo. Sasa nipo sipo? Lakini na baadaye kwa tarehe inayojua Mungu nitakuwa tena sipo. Halafu baada ya kutokuwepo kwa namna anayotaka Mwenyezi Mungu tena nitakuja kuwa nipo. Kwa hivyo binadamu yoyote hakuwepo, amekuwepo, atakuwa hayupo na baadaye atakuwepo tena. Hizi ndio marahili ambazo dini inazizungumza. Wote